Uliokumbwa na kisukari wewe unaitwa nani? Eh? Legan. Hebu njionee hapa. Mpeni mwingine angalie kiti hapo. Niongee na Legan hapa. Ili aliyopondeka moyo huponywa. Yaani sio kwamba Mungu anaponya tu, kila mtu anaponya tu. Anaponya aliyopondeka Sauti unisikilize.
moyo.
Anaponya aliyopondeka
moyo.
Anamuinua aliyopondeka Anamtajirisha aliyopondeka Wasionijibu juu ya kwamba ndani yake kuna kauganga ka kienyeji wamekalinda.
moyo. moyo.
Anamponya aliyopondeka
moyo.
Sasa huyu ndani yake anaweza akawa hivi, ukaangalia hali hii ukamhurumia, lakini ndani yake moyo, Mungu bado anaangalia moyo, haangalii mwili uliozofika. Moyo si bado uko hai? Si unatambua moyo wake sasa ndani unaaminije? Au amekuja kwa kulazimishwa? Anaweza akawa amekuja hivi lakini kwa kulazimishwa, na anaweza akawa amekuja hivi ila ni kwa sababu yamemfika shingoni. Ila hapo mwanzo alikuwa mtukanaji, hapo mwanzo alikuwa anaponda maombi, hapo mwanzo alikuwa hataki kusikia, hapo mwanzo ilikuwa ni vita kwenye maombi. Ila kwa sababu ya jambo hili limemfika hili, ndio amekuja. Yeye anachokitaka ni kupona, na Mungu anaangalia, akipona huyu hatasimama, bali atakuwa amepona na atasahau, atafata yake. Ila kumbe anachokitaka kukiona hapa ni moyo wa unyenyekevu, ya kwamba Bwana sasa nimenyosha mkono, sina tumaini lingine, sina Mungu mwingine, kwa akili zangu nimefika mwisho, Kwa akili zangu nimefika mwisho.
Yes. Yes. Jesus. Yes.
Mungu ndicho anachotaka kukiona, na akikiona hicho, Mungu anawaponya waliopondeka nini?
Moyo.
Mfuate yule, usiogope, mfuate tu. Moja. Bashandala. Cheki rafiki zake, njooni sasa, kimbieni, wanacheka kweli. Kimbieni ndugu zake sasa mliomleta, wanacheka sana. Huyu hapa nani yako? Eh?
Kaka yangu.
Ana muda gani anaumwa?
Kama miaka 3.
Anakuja kutembea ndani ya siku moja.
Ndio.
Bwana wa ufufuo apewe makofi ya juu.
Amen.
Haleluya. Huyu hapa anaanza na kushika. Hii ngoma imekaa, imeshafufuka. Hii ngoma imeshafufuka hii hapa. Toa na hii rafiki yangu. Vua. Vua na kuvua. Imeshafufuka hii. Wakukata tamaa, kata tamaa tu kwa Mungu, ila Mungu yuko kazini na anafufua wenye kupondeka mioyo. Na mimi naamini unakwenda kuona ufufuo. Oh, glory!
Amen.
Alafu umeomba maombi matamu leo ya kwamba mipango niliyokuwa naiona mawazoni mwangu, nafsini mwangu, iwe ofisi, iwe saluni, iwe duka, naomba nikathibitishe katika mwili. Pokea!
Napokea.
Nguvu iliyomponya huyu inakuponya na wewe. Unaitwa nani? Eh?
Naitwa Regan.
Regan.
Ndio.
Unaishi wapi?
Kimandolu.
Kimandolu. Unakaa na nani? Niambie tu kweli.
Bwana huyu hapa.
Huyu hapo. Aha. Sawa sawa. Sasa wewe ulioteseka muda mrefu kwa ajili ya kaka yako, Alafu unaona leo anatembea mwenyewe na kusema mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Vipi?
Najisikia si nisemeje, tumezunguka sana kila hospitali Nairobi,
Nairobi.
Huku kila mahali. Sasa ndo tukawa mpaka tumeshakata tamaa, lakini akatokea dada yetu hapa akatuambia kuna kwa nabii fulani nataka niwapeleke. Akawa kila tukitaka kuja kuna changamoto zinatokea, lakini leo tukafanikiwa. Ndio.
Njoo bwana. Sasa unajisikiaje sasa? Naona huyu hapa jamaa aliyokuwa jamani anashikwa na watu wanne watatu. Mimi nimeona kikundi kule gigigi. Nani huyu anabebwa? Na mimi aha, Mungu ameniletea tenda nayoitaka. Uponyaji uko kwa nani? Hata watoto wako wanaweza wakabadilisha, ni Mungu. Kaa tulia. Toka na imani leo na ipande. Nimemaliza. Na hiyo ndiyo ibada.